Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, huu ukiwa ni mwezi Februari, mwezi wa pili, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuitoa ratiba ya michezo ambayo watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Februari, ndani ya mwezi wa pili. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu pekee ambayo inatokea katika nchi ya Tanzania ambayo itakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Simba nitakwenda kucheza mechi za kirafiki, yani mechi za kirafiki ndani ya mwezi Februari, na Simba Sports Club watakwenda kucheza michezo ya ligi kuu ya NBC ndani ya mwezi Februari. Bila kusahau Simba watakwenda kucheza michezo mitatu ya ligi ya mabingwa barani Africa ndani ya mwezi Februari. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michezo ya ligi kuu ya NBC, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la kucomment ka comment kwa upande wako. Klabu ya soka ya Simba unaifuatilia ukiwa maeneo gani? Unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Siku ya leo tunaamini mashabiki kindakindaki watakwenda kukomenti na kuandika kwamba yeye anaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo siku ya leo tutawajua mashabiki mamluki wa klabu ya soka ya Simba wasio komenti ndani ya video hii. Sasa hii ndiyo michezo ambayo Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Februari. Tukienda kuanzia mchezo wa kwanza mwezi Februari utachezwa tarehe 3 ya mwaka 2023 ambapo Simba watakuwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Singida Big Stars, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na Simba wakimaliza mchezo huo wa tarehe 3 basi watajiandaa na mchezo wa tarehe 5 Februari 2023 ambapo Simba watakwenda kumenyana na Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan, ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambao Sudani waliweza kuwa, ambao Al Hilal kutoka Sudan waliweza kuwaomba Simba kucheza nao mchezo wa kirafiki kuelekea katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mchezo huu nao Simba nao pia utakuwa na faida kwao kwa sababu wanakwenda kucheza nao michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Simba wakimaliza mchezo huu wa tarehe 5 Februari dhidi ya Al Hilal Omdurman watalazimika kusafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea kule katika nchi ya Guinea. Na tarehe 11 Februari 2023 klabu ya soka Simba watakuwa katika nchi ya Guinea wakicheza mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Horoya. Na akimaliza mchezo huo tarehe 11 Februari, klabu ya soka ya Simba italazimika kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukiwa ni mchezo wa pili, na mchezo huu watacheza dhidi ya Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 18 mwezi Februari 2023. Na Simba wakimaliza mchezo huo wa Februari 18, 2023, basi klabu ya soka ya Simba watakuwa katika dimba la Mkapa wakiwa wenyeji tarehe 21 Februari 2023 wakicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam Football Club. Ikumbukwe mechi ya Simba na Azam ni ya ligi kuu ya NBC, na wanapokutana Simba na Azam kinanuka kweli kweli. Na Simba akimaliza mchezo huo wa tarehe 21 Februari 2023 watalazimika kusafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Uganda kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa raundi ya tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers, na mchezo huu utachezwa tarehe 25 mwezi Februari 2023. Na Simba wakimaliza mchezo huo watalazimika kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na michezo ya mzunguko wa pili, yani michezo ya marejeano ya hii ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndiyo michezo sita ambayo Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Februari. Michezo miwili ni ya ligi kuu ya NBC ambapo Simba atakutana na Singida, atakutana na Azam, na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika Simba atakwenda kukutana ni mitatu. Simba atakwenda kukutana na Horoya akiwa ugenini. Simba atarudi Tanzania kwa ajili ya kucheza na Raja Casablanca mchezo wa pili, na mchezo wa mwisho wa tatu wa ligi ya mabingwa Simba watamaliza tarehe 25 Februari dhidi ya Vipers ya nchini Uganda. Nenda eneo la comments ka comment katika michezo hii sita. Je, ni mchezo gani kwa Simba utakuwa ni mgumu zaidi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.